Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Sehemu ya kwanza ya shauri la mchakato wa kumshitaki rais wa Marekani Donald Trump limeanza kusikilizwa hadharani. Seneta huyo wa upinzani nchini Bolivia ajitangaza kuwa rais mpya wa nchi hiyo baada ya kuondoka kwa Evo Morales. Tunamulika safari hatari za kuvuka bahari. Familia moja inaeleza jinsi ndoto ya kwenda Ulaya inavyohatarisha maisha.
Na katika michezo, mchovya asali haonji mara moja. Baada ya kwenda AFCON kwa mara ya kwanza katika muda mrefu, Tanzania yataka kurejea tena katika, huku mechi za kufuzu Cameroon zikianza kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mchakato wa kusikiliza shauri la kutaka kumshitaki na pengine kumuondoa madarakani Rais Donald Trump umeanza kusikilizwa hadharani hii leo. Mpaka sasa ushahidi umekuwa ukisikilizwa kwa siri, lakini sasa leo wameanza kusikiliza ushahidi kwa hadharani.
None of us see that outside of the national security staff.
Kama hapo unavyoona, hizo ni picha za moja kwa moja kutoka katika bunge la wawakilishi Capitol Hill Marekani.
The charge or the U.S. ambassador to the country will ordinarily be on the call foreign leader?
Wanasikiliza, wanataka kuchunguza kama Rais Trump alitumia vibaya madaraka yake kwa kuzuia msaada wa kijeshi kwa Ukraine, huku akishinikiza upelelezi ufanywe kumchunguza Joe Biden pamoja na mwanaye.
That's correct. And did Colonel Vindman or anyone at the National Security Council staff reach out to you beforehand in preparation for the call?
Mwenyekiti wa kamati ya uchunguzi Adam Schiff amefungua mchakato huu kwa kueleza shabaha ya kusikiliza ushahidi unaotolewa katika uchunguzi huu.
I was given notification the day before on July 24th, and to the extent I had any role, it was to reach out to the embassy, give them the heads
Sikilize.
The questions presented by this impeachment
up.
Masuala yaliyowasilishwa na uchunguzi huu ni kama Rais Trump alitaka kutumia unyonge wa mshirika huyo wa Marekani na kukaribisha uingiliaji kati wa Ukraine katika chaguzi zetu.
inquiry are whether President Trump sought to exploit that ally's vulnerability and invite Ukraine's interference in our elections, whether President Trump sought to condition official acts, such as a White House meeting or U.S.
Kama Rais Trump alitaka kuwekea masharti kitendo rasmi kama vile mkutano wa White House au msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine kukubali kusaidia katika upelelezi wa kisiasa wa watu wawili, upelelezi ambao ungelisaidia kampeni ya kuchaguliwa kwake tena kuwa rais.
military assistance, on Ukraine's willingness to assist with two political investigations that would help his re-election campaign. And if President Trump did either, whether such an abuse of his power is compatible with the office of the presidency. The matter is as simple and as terrible as that.
Kama Rais Trump alifanya moja au jingine, kama utumiaji namna hiyo mbaya wa madaraka yake unaambatana na kazi ya rais.
Our answer to these questions will affect not only the future of this presidency, but the future.
Adam Schiff huyo mkuu wa kamati ya uchunguzi. Mchakato huu unaweza kumwondoa Trump madarakani iwapo ushahidi utapatikana. Ukikosekana ataendelea kubakia madarakani. Lakini je, hatua hii imefikiwa vipi? Zawadi Machibi anatueleza zaidi.
There was no quid pro quo. No quid pro quo.
Hakuna quid pro quo.
Quid pro quo.
Quid pro quo.
Maneno matatu yenye asili ya Kilatini yakimaanisha nikune mgongo wangu nami nikukune mgongo wako. Hicho ndicho kinachomtia matatani Rais Donald Trump wa Marekani kumshinikiza Rais Zelensky wa Ukraine amchunguze mpinzani wake ili apewe msaada wa mamilioni ya dola. Na madai hayo yamelishawishi bunge linaloongozwa na Democrat kushikilia msimamo wa kumwondoa madarakani.
I'm announcing the House of Representatives moving forward with an official impeachment inquiry.
Natangaza kuwa Bunge la Wawakilishi linaendelea rasmi na mchakato wa shauri la kumwondoa rais madarakani.
Kila kitu kimejikita kwenye simu iliyopigwa mwezi Julai kwa Rais Zelensky ambayo Rais Trump alimuibua Joe Biden na mwanawe Hunter ambao wakati huo walikuwa wakifanya kazi kwenye kampuni ya gesi nchini Ukraine. Katika nakala ya mazungumzo ya simu, Rais Donald Trump anaomba upendeleo, kisha anazungumzia hisia ambazo zinahusiana na uchaguzi wa mwaka 2016. Lakini anaendelea kwa kusema, kuna mazungumzo mengi kuhusu mtoto wa Biden, hivyo kama unaweza kufanya chochote na mwanasheria wako mkuu itakuwa vizuri sana. Hivyo kama unaweza kuliangalia hili, kwangu inaonekana iko vibaya kweli kweli.
Had a perfect phone call. Perfect. It was a perfect conversation. It was absolutely perfect.
Wiki moja kabla ya kupiga simu hiyo, msaada wa kijeshi ulisitishwa kwanza na ikulu ya White House. Rais anasisitiza kuwa mambo haya mawili hayana uhusiano na akataka madai yake kuhusu uchunguzi yafanyiwe kazi licha ya kuwa hakuna ushahidi wa kutosha dhidi ya akina Biden. Kumewahi kuwa na mchakato rasmi wa kuwaondoa madarakani marais wa Marekani mara mbili tu kwa zaidi ya miaka 230 na hawakuwahi kuondolewa madarakani. Na uwezekano wa kumwondoa Rais Donald Trump unaonekana haupo. Hivyo kwa nini Democrats wanahangaika?
Those open hearings will be an opportunity for the American people to evaluate the witnesses for themselves, to make their own determinations about the credibility of the witnesses, but also to learn firsthand about the facts of the president's misconduct.
Kusikilizwa shauri hili ni fursa kwa watu wa Marekani kuwasahili mashahidi wao wenyewe ili waweze kutoa maamuzi yao wenyewe, lakini pia kujifunza moja kwa moja kuhusu ukweli wa vitendo visivyo sahihi vya rais.
Na ni hili ambalo Democrats watatumai wanaweza kuharibu mbio za Rais Donald Trump kuchaguliwa tena katika uchaguzi mkuu ujao.
Naam, tuzungumzie zaidi swala hili na Wilson Kuja, mchambuzi wetu wa masuala ya siasa za Marekani. Kuja, najua ni mapema mno sana sasa hivi kuzungumza kwamba hili litakwenda wapi, lakini watu wamepokea vipi kuanza kusikilizwa shauri hili hadharani hapo Marekani?
Wanachofanya saizi ni kumshtaki rais kwa jamii ya Marekani na dunia nzima ili waone kama makosa aliyoyafanya wanayaonaje wao, kwa sababu ni rais aliyochaguliwa na watu. Kwa hiyo wanamshtaki kwa public, kwa hiyo wanafanya hearing ili na wananchi na watu wote wajue walioyasikia wakiwa kwenye faragha. So wanafanya hivyo kwa ajili ya mshtaki rais, na bado watu wanaendelea kufuatilia.
Na ni kosa lenyewe ni kubwa sana kushirikiana na taifa la nje ili kujaribu tuhuma zenyewe za kujaribu kumbomoa mpinzani mwenzako kisiasa. Marekani hatujaona ikitokea mara nyingi sana.
Transcript at the time
Nadhani mara ya mwisho ilikuwa 98 wakati wa Clinton, sio?
Giuliani was mentioned, what Mr. Morrison said that Giuliani was mentioned.
Yeah. Kwa historia inasema ni mara tatu wamefanya hivyo. Ilikuwa Clinton mara ya mwisho, miaka mwisho wa 90. Lakini mara nyingi ilitengenezwa katiba ambayo ina limit. Hata kama wanafanya hivyo lazima iwe kitu kikubwa sana. Unaona, kama Nixon aliweza kuondoka hakupigiwa kura, aliondoka mwenyewe baada ya kushauriwa kwamba angeweza kuondolewa. Lakini mazingira haya yanaweza kufanya rais aondoke mwenyewe kama akiona kwamba kura inaweza kuwa upande wake, lakini walitengeneza kwamba wanaomshtaki bado sio wale ambao wataenda kumuondoa. Kwa hiyo unaona kwamba ni process ambayo inachukua muda kidogo.
Kabisa. Na ukitizama Kuja, mwaka wa uchaguzi ni mwakani. Hili limetokea wakati si mzuri sana kwa Trump.
Ni kweli, lakini pia inaweza kuwa wakati mzuri kwake. Kumbuka hata Clinton alipitia wakati huo, lakini pia aliondoka akiwa anapendwa na watu wengi sana baada ya kushtakiwa kwa masuala ambayo hayakuwa na muhimu kwa taifa. Kwa hiyo inawezekana watu wakamwonea huruma, wakaona kwamba wanamsumbua, lakini pia inaweza kumharibia kama alifanya makosa, na Marekani wameona kwamba amefanya makosa.
Wilson Kuja, shukran sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Marekani. Asante sana kwa tathmini hiyo na picha hizo tulikuwa nakuonyesha ni za moja kwa moja kwenye bunge wakijaribu kutizama ushahidi. Naam, ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na sakata hili zima unaweza kupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili kupitia simu yako ya mkononi. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wapalestina zaidi wameuawa na mashambulio ya Israel eneo la Gaza katika hali iliyozusha taharuki kati ya maeneo haya mawili kwa siku ya pili sasa. Inasemekana kuwa watu wasiopungua 23 wamekufa katika eneo la Palestina. Mashambulio yalianza baada ya Israel kumuua kiongozi wa kundi la wapiganaji Baha Abu Alata. Shirika la Afya Duniani WHO limeidhinisha chanjo ya kwanza dhidi ya maradhi ya Ebola. Dawa hiyo inayojulikana kama Ervebo iliyotengenezwa na kampuni ya dawa ya Marekani Merck imetumika tangu mwaka uliopita katika majaribio mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zaidi ya watu 2100 wamefariki dunia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni mlipuko wa pili mkubwa wa ugonjwa huo kuwahi kutokea. Mamlaka nchini Kenya zimekanusha taarifa ya shirika moja la habari hapa Uingereza la Sky News inayosema kuwa imemtambua mzamiaji aliyeanguka mjini London kutoka juu ya ndege mwezi Julai. Taarifa hiyo ya uchunguzi ilisema mwanaume huyo Paul Manyasi mwenye umri wa miaka 29 alikuwa anafanya kazi katika kampuni moja ya kusafisha kwenye uwanja wa ndege wa Nairobi. Naam, seneta wa upinzani nchini Bolivia Jeanine Áñez amejitangaza kuwa rais wa muda kufuatia kujiuzulu kwa Evo Morales. Wanasiasa kutoka chama cha Morales cha Ujamaa walisusa Kikao cha bunge alipochukua madaraka. Lakini Áñez amesema kulingana na katiba yeye ndiye anatakiwa kuchukua hatamu za uongozi. Evo Morales ambaye amepewa hifadhi nchini Mexico amesema Áñez alikuwa mmoja kati ya waliopanga mapinduzi. Esther Kahumbi anatusimulia zaidi.
Ndio wakati wa Bolivia wengi wamekuwa wakisubiria kiongozi mpya baada ya Evo Morales kujiuzulu, ahadi ya kuleta amani nchini. Habari hii ilipokelewa kwa shangwe bungeni, lakini hawakuwepo wote. Wafuasi wa Morales walikataa kushiriki kikao hicho. Aliapishwa kwa haraka, hawakuwa na muda wowote wa kupoteza.
Han sido 14 años de un régimen que ha vulnerado derechos y garantías constitucionales, de un régimen que ha perseguido, de un régimen que ha encarcelado por pensar diferente.
Imekuwa miaka 14 ya utawala ambao umekiuka haki za kikatiba, utawala ambao umewadhulumu na kuwakamata wenye maoni tofauti. Nimekuwa ndani ya upinzani kwa miaka 14, lakini ninajivunia taifa langu.
Tengo 14 años de ser opositora,
Watu waliopaza sauti na kusema hii sio Kuba au Venezuela, hapa ni Bolivia na Wabolivia lazima waheshimiwe.
14 años de haber enfrentado.
Rais huyu wa muda sasa ana siku 90 kuitisha uchaguzi. Nje ya bunge, ghadhabu. Wafuasi wa Morales wakiwageukia polisi ambao wanaamini wamekuwa wasaliti. Kuondoka kwa Morales nchini kumeongeza mvutano na nchi sasa imegawanyika. Jumanne, maelfu waliandamana mjini La Paz wakipeperusha bendera hii ambayo ni nembo kwa jamii asili, wakiwa na ghadhabu kwamba bendera hii inateketezwa katika maandamano. Wengi hapa wanasema wanahofia kuwa watarudi katika siku za kale ambapo maskini walisahaulika. Upinzani umetudanganya, mwanamke huyu anasema, nitakupenda milele popote ulipo. Kuna hasira nchini Bolivia na mzozo huu wa kisiasa hautakuwa rahisi kutatua kabla ya uchaguzi. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo yetu ya radio kumbuka unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Bunge la Wawakilishi la Marekani limeanza vikao vyake hadharani katika mchakato wa kutaka kuondolewa madarakani kwa Rais Donald Trump. Seneta wa upinzani nchini Bolivia Jeanine Áñez amejitangaza kuwa rais wa muda kufuatia kujiuzulu kwa Evo Morales. Naam, kwa miaka 6 mfululizo zaidi ya watu 1,000 wamekufa wakijaribu kuvuka bahari ya Mediterranean. Kwa mujibu wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa, kuvuka bahari inabaki kuwa njia hatari zaidi kwa wahamiaji mahali popote pale. Watu wanakuwa hatarini kufa mara 4 zaidi kuliko mwaka uliopita, kwa mujibu wa shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM, kwa sababu kuna vyombo vichache vya dharura ndani ya maji. Wengi wanavuka kupitia Libya. BBC imetembelea moja ya familia kujua hatari iliyopo. Natoa tahadhari, baadhi ya picha ni za kusononesha. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Kwa baadhi, hapa ndio ndoto za kufika Ulaya zinapoishia. Shirika la Mwezi Mwekundu linawakusanya kwa uangalifu kutoka pwani ya Libya. Amekufa na hatambuliki kwenye pwani ya Mediterranean. Lakini familia hii ya ndugu wengi kutoka Cameroon inapanga kuvuka bahari. Imeshajaribu mara mbili. Binti mdogo Khadija na kaka yake Renaud sasa wanatunzwa na shangazi yao na binamu yao. Mama yao alijitolea kila kitu akijaribu kuwapeleka Ulaya.
This is Khadija and this is Reno.
Huyu ni Delphine, huyu ni Khadija, huyu ni Renaud.
This is a picture before 1 week before she died. This is the last picture we have to Delphine, and this is the last memory for Delphine.
Picha hii alipiga wiki moja kabla afariki. Ni picha ya mwisho ya Delphine tuliyonayo.
When we look this picture, we try to remember Delphine.
Tunapoiona tunajaribu kumkumbuka Delphine.
Huyu alikuwa Delphine mwaka mmoja kabla, umri miaka 34, akilenga kutafuta maisha bora. Ndugu zake wameiambia BBC aliwahamasisha kukimbia umaskini nyumbani na kusafiri hadi Ulaya.
N'a pas reçu les soins qu'il fallait. Vous savez, quand une femme vient d'accoucher, c'est tout son système qui...
Dada yake Daniel anasema Delphine alijifungua akiwa kizuizini bila msaada wa matibabu, na anasema safari yao ndefu na watu wanaosafirisha watu kimagendo ilikuwa kama jehanamu.
Les viols, ils entrent comme ça. Ils nous demandent de nous déshabiller devant les hommes, devant les garçons.
Ubakaji ulifanyika hivi.
Ils viennent, ils nous touchent, ils nous prennent, ils s'en vont faire ce qu'ils veulent de nous, ils nous ramènent.
Walitutaka tuchojoe nguo zetu mbele ya wanaume na vijana wa kiume.
Puis, comme ça. Les hommes sont battus, maltraités. Il y a des femmes qui
Walituchukua na kufanya chochote walichotaka. Wanaume walikuwa wanapigwa ikiwa hawakufanya walichoambiwa.
Kwa Delphine, kifo kilikuja baada ya siku 2 baharini kwenye boti ya wasafirishaji haramu wa watu. Yeye na watoto walikamatwa na kurejeshwa kizuizini. Akafia huko kwa uchungu. Ndoto ya Delphine ilikuwa kwa mtoto wake Renaud mwenye umri wa miaka 11 kuwa mcheza soka Ulaya.
But I know if I go Europe, I learn, I will be somebody tomorrow.
Najua nikienda Ulaya nitakuwa mtu wa maana kesho.
Ni muda gani tangu utoke shule?
2 years I decided.
Miaka 2.
Renaud anakiri kuwa anaogopa kuvuka bahari ya Mediterranean, lakini hana budi kushikilia ndoto ya mama yake. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, kifo cha ndugu au jamaa huwa ni muda wa majonzi, lakini inakuwa ngumu zaidi iwapo mwili wa marehemu usipopatikana. Huku idadi ya mizozo ikiendelea kuongezeka barani Afrika, mara nyingi miili ya watu hupotea na kutopatikana au kutambuliwa kabisa. Lakini sasa kundi la wachunguzi wa kisayansi kutoka Argentina limekwenda Afrika Kusini kutoa mafunzo kutoka bara zima kuhusu jinsi ya kutafuta au kufukua miili ya watu wasiotambulika. Alice Muthengi anatuarifu.
Siri za yaliyopita aghalabu huzikwa tu chini ya ardhi.
Find a skull and then we try to see what else we can find.
Huu ni mfano wa eneo la uhalifu lenye miili ya watu ambao kila mmoja ana jambo la kusema.
Level by level until we see the
Lakini hapa ni mafunzo tu. Haya ni ya kipekee barani Afrika kwa watu wanaotaka kujifunza anthropolojia ya kiuchunguzi. Inahusisha mbinu za elimu ya kale kutatua kesi za uhalifu.
Nchini Nigeria kwa sasa uwezo wa uchunguzi wa aina hii ni wa kiwango cha chini, kwa sababu uhalifu mwingi haupati ufumbuzi. Kwa hivyo nadhani itasaidia sana.
Wakufunzi wa chuo cha anthropolojia kutoka Argentina wana historia ndefu na Afrika.
Tumekuwa tukifanya kazi Afrika tangu mwaka 1994. Tulianzia Ethiopia baada ya Mengistu kuondolewa madarakani, na miaka ya baadaye tumefanya kazi za uchunguzi katika nchi 17 ikiwemo Chad na Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Utaalamu huu ni muhimu kwa bara ambalo linakabiliana na mizozo mbalimbali.
So I'm a medical doctor working in Juba Teaching Hospital mortuary.
Mimi ni daktari mjini Juba, katika nchi yangu ambayo haiko thabiti sana kutokana na vita. Wakati mwingine watu wanapotea, kwa hiyo mafunzo haya ni mazuri, yatasaidia.
Yeah, it can help a lot.
So we'll go in a line and search.
Now we have suffering from many of the families in Sudan, suffering of missing persons during the last 6 months or the last year, and maybe during the whole last 30 years.
Sasa hivi tunapata tabu kwa sababu familia nyingi wana watu waliopotea katika miezi 6 au hata mwaka uliopita na hata miaka 30 iliyopita. Tuna masuala mengi yanayoathiri jamii na kugusa familia na wanahitaji msaada.
We have a lot of issues that it really affect the community, it really affect the family, and they need help.
Tungependa kusaidia Sudan.
We really would like to make Sudan a better place.
Kwa hivyo wanafukua miili na wanafunzi wanatakiwa kupanga mifupa kwa kuifanyia tathmini.
I hope that they will learn the technique and they will apply it in their own context when they go back to their countries.
Ni matumaini yangu kuwa watajifunza mbinu na watazitumia watakaporejea katika mataifa yao.
And
Hata kama ni mifupa, bado ni binadamu.
even if it's a skeleton, it's still a human being.
Kwa jamii nyingi za Afrika, maziko ni muhimu.
Unapofiwa na huoni mwili wa kuzika, unakosa amani, kwa sababu ukizika unapata utulivu.
Wanafunzi wanatumaini kuwa utaalamu watakaopata hapa utasaidia familia ambazo bado zinaomboleza. Alice Muthengi, BBC.
Tutakaporejea tutakuwa na habari za michezo. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena. Sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Salim. Tunaanza na kabumbu ambapo timu za Afrika zimeanza kuganga yajayo huku wakipimana nguvu kufuzu michuano ya AFCON ya mwaka 2021 itakayoandaliwa nchini Cameroon ili kuwania nafasi 24. Mechi 11 zinasakatwa hii leo na tayari mechi kadhaa zimechezwa. Malawi wamewashinda nguvu Sudan Kusini kwa goli 1-0, huku Jamhuri ya Afrika ya Kati ikiipa Burundi kichapo cha 2-0. Miongoni mwa mechi zingine kubwa ni ile kati ya Nigeria na Benin, na timu hizi mbili zilimaliza katika nafasi 8 bora katika michuano iliyopita. Cameroon ambao wanafuzu kama waandaji wamemenyana na Cape Verde.
Senegal ambao walifika fainali ya AFCON mwaka huu wataanza mechi yao ya kufuzu dhidi ya Congo Brazzaville, na kocha Aliou Cisse anaonekana kuwa na mojawapo ya vikosi vikali zaidi akiwa na Sadio Mane, Idrissa Gueye na Kalidou Koulibaly. Mechi nyingine itakayochezwa ni ile ya Burkina Faso dhidi ya Uganda, na Waburkinabe wanatafuta tiketi ya Cameroon baada ya kukosa kufuzu kwa AFCON iliyoandaliwa Misri. Mechi nyingine 7 zitachezwa hapo kesho na miongoni mwa hizo ni Misri dhidi ya Kenya. Hata hivyo, nyota wa mafarao Mo Salah hatocheza kwenye mechi mbili ambazo Misri itacheza baada ya kupata jeraha la kifundo cha mguu mwishoni mwa wiki katika mechi ya ligi kuu ya England. Timu nyingine ambayo inanoa makali ni ile ya Taifa Stars ambao watacheza siku ya Ijumaa dhidi ya Equatorial Guinea, na kikosi kizima kiko kambini akiwemo nahodha Samagol Mbwana Samatta na hata Simon Msuva ambaye ameelezea BBC kuwa kikosi kiko tayari kwa mpambano wao.
Ni mchezo muhimu sana kwetu na Equatorial Guinea, na hata mimi mwenyewe sikuwafuatilia sana, lakini nilijitahidi kuwaangalia YouTube na nimeona baadhi ya wachezaji wao wana wachezaji wazuri kama unavyosema, kuna wachezaji pia experience wanacheza Ulaya, na tunaamini kwa uwezo wa Mungu hii mechi tutafanya vizuri, na mimi nawahakikishia washabiki, watu wote ambao wanapenda mpira, hii mechi tutafanya vizuri ili itutengenezee vizuri michezo ambayo iko mbele.
Na mshambuliaji wa Manchester City Bernardo Silva amepewa adhabu ya kutocheza mechi moja na kutozwa faini ya pauni 50,000 kwa ujumbe alioandika kwenye Twitter yake kuhusu mchezaji mwenzake Benjamin Mendy. Silva alimlinganisha Mendy na kibonzo kilichochapishwa kwenye pakiti ya pipi zinazopatikana katika nchi za Uhispania na Ureno. Mchezaji huyu mwenye miaka 25 kutoka Ureno pia lazima ahudhurie mafunzo ya uso kwa uso baada ya kukiri kukiuka kanuni ya shirikisho la kandanda hapa England zinazohusiana na ubaguzi kwa misingi ya rangi. Silva alifuta ujumbe huo muda mfupi tu baada ya kuchapisha. Arsene Wenger aliyejulikana kiutani kama profesa wa kandanda sasa amepata mikoba mipya hii leo baada ya kupewa cheo cha mkuu wa maendeleo ya soka duniani katika shirikisho la kandanda duniani FIFA. Hatua hii inafuta tetesi za Wenger kurejea uwanjani kama mkufunzi. Wenger aliacha kazi katika klabu ya Arsenal mwezi Mei mwaka jana baada ya miaka 22 akiwa uongozini, na amesema anafurahia cheo hiki. Katika cheo chake kipya ana jukumu la kuendeleza soka la wanaume na wanawake na pia kutazama masuala ya kiufundi katika soka. Pia atakuwa mjumbe wa tume kadhaa muhimu za FIFA. Na sasa tukiangazia riadha, Mkenya Brigid Kosgei amefuzu mchujo wa wanariadha watano watakaowania tuzo ya wanariadha bora duniani wa kike. Brigid aliyeteuliwa baada ya ushindi wake katika mbio za marathon na pia kuweka rekodi mpya katika mbio za Chicago Marathon. Wanawake wengine walioteuliwa ni bingwa mbio za mita 100 kutoka Jamaica, Shelly Ann Fraser-Pryce, Sifan Hassan wa Uholanzi, Dalilah Muhammad wa Marekani na Yulimar Rojas wa Venezuela. Kwa upande wa wanaume, bingwa mbio za mita 10,000 Joshua Cheptegei kutoka Uganda na Mkenya Eliud Kipchoge ndio ni miongoni mwa walioorodheshwa kuwania tuzo ya wanaume bora. Ni haya tu katika michezo kwa Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Habari zaidi kumbuka unaweza kuzipata moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili kupata habari za kusisimua, michezo, hali kadhalika na makala. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik. Yap chop.